Akasema al-Imamu al-Uthaymeen akizungumzia jamaa hii ya pili, antakuna iqamatu al-jama'atayn 'arida, ku iwe ile jamaa ya pili iliyosimamishwa kwamba imezuka tu, haikujadiliwa ikapangiliwa, watu wakawa wamedhamiria, wamejikuta wameingia kwa pamoja, mathalan watu wanne, watu sita, watu saba, jamani swala imekwisha, tukimu swala, tuswalini jamaa. Iwe katika hali hii, bihaithu yati jama'atun ba'da intihai aljama'ati alula, kwa namna ambayo kwamba wanaingia watu baada ya kumalizika jamaa ya mwanzo. Fa iqamatu aljama'ati athaniya, hivyo kuisimamisha jamaa ya pili, hadha afdalu min as-salati furada, hili ni bora kuliko kuswali kila mmoja peke yake. Haya katika Majmuu Fatawa ya Ibn Uthaymeen mjallad wa 15 sahifa ya 84 rahmatullahi ta'ala alayhi. Turudi kwenye kitabu. Wakadhalika idha kana almasjidu masjida suqin, kadhalika pale utakapokuwa msikiti ni msikiti wa sokoni. Idha kana almasjidu masjida suqin, msikiti wa sokoni, au tariq, au msikiti wa njiani, au tariqin, au ma wama ashbaha dhalik, na mfano wa hayo. Yani msikiti una harakati ya kuingiwa na watu wengi, limeingia genge hili la wauza mitumba, wameswali wameondoka, wameingia genge la wauza njegere, mfano msikiti wa sokoni. Huyu kaingia na gari ndo kashuka hapo na bidhaa yake, awai jamaa wamemaliza, wametoa salamu, linaingia gari la matikiti kutoka Kiwangwa au Mananasi, jamaa wameingia, jamaa kutoka jamaa hata sio 30. Msikiti wa njiani kwamba huyu mpita njia akaingia, mpita njia akaingia. Fala ba'sa bi'adati aljama'ati fi, hakuna ubaya kama jamaa zitarudiwa katika huu msikiti, hakuna ubaya. Wa bi khasatin, tena hasa hasa, idha lam yakun lihadha almasjid imamun ratib, ukiwa msikiti huu hauna imam ratib, ni msikiti wa wapita njia, aingiaye ndo imamu huyo. Hasa hasa ikiwa hivyo. Akisema hasa hasa haina maana kwamba msikiti ukiwa na imam ratib alafu kuna wapita njia wanaingia hairuhusiwi kuswali. Anasema hasa hasa msikiti ukiwa katika mazingira hayo ndio yafaa zaidi. Wa bi khasatin idha lam yakun lihadha almasjid imamun ratib, hasa hasa utakapokuwa msikiti huu hauna imam ratib. Wayataraddadu alayhi ahlu suq, na wanaingia mara kwa mara watu wa sokoni, wal marra, na wapita njia. Na hili ni kwa makubaliano ya madhehebu nne za kifiqhi, wamekubaliana hili kwamba msikiti wa masokoni, msikiti wa barabarani, jamaa zikawa nyingi, hakuna ubaya, kwa makubaliano ya madhehebu nne: Shafi'iyya wal Malikiyya wal Hanafiyya wal Hanabila. Amma idha kana almasjidu fihi jama'atan au akthar, au ama ikiwa msikiti ndani yake kuna jamaa mbili na zaidi, daiman, tena kwa hali ya kudumu, wa ala nahwi mustamirin, na kwa hali ya kuendelea. Watakhadha an-nasu dhalika adatan, na watu wakalifanya jambo hilo ndiyo desturi. Msikiti una jamaa mbili, jamaa tatu, si wasafiri, hauko masokoni, si msikiti wa njiani, wakawa wamekaa kwamba ikipita jamaa kuliko nyingine ile tupata jamaa pili, jamaa imam nani, jamaa mzee fulani, ishakusha jamaa ya mzee fulani, kuna jamaa nani, jamaa mzee fulani anaswalisha sasa hivi hapa. Fa innahu la yajuz, hakika hilo halifai. Kwa nini halifai? Idh lam yu'raf dhalika fi zamani an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa hilo halikutambulikana zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, na masahaba zake. Kwa hiyo ni jambo la kiuzushi uzushi, jambo la kibid'a ambalo halifai. Walima fihi min tafarruqi alkalima, Na kwa sababu ya yale madhara yanayopatikana ndani yake. Yapi? Min tafarruqi alkalima, walima fihi min tafarruqi alkalima, na kwa hali ya kuleta mfarakano, na kwa yale yanayopatikana ndani yake katika kuleta mfarakano, mfarakano wa Waislamu. Kwa hiyo neno haliwi moja, huyu asema yule asema tuache, na yule asema tuache na sisi. Tafarruqi alkalima, ambalo bila shaka jambo hili la kwenda kinyume na makasidu sharia, linakwenda kinyume na makusudio ya sharia. Sharia imetutaka tuwe wamoja kwa namna yoyote, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sheria inataka mambo hayo, umoja wa Uislamu, umoja wa Uislamu. Farakano hautakikani. Hata jambo ambalo kwamba walikuwa wakilifanya labda masahaba hawana kusudio baya, lakini kimtazamo wa kinadharia nje nje laonesha hawa wametofautiana, hata kama hawakutofautiana kimoyo, lakini mtume alikuwa anachelea na anaogopa. Hapana, hili litasababisha furqa, hili litasababisha furqa, analikemea. Mfano, walikuwa wakitoka katika safari masahaba wakiwa wamepumzika kwenye majangwa huko, si wanatembea msafara wa wanyama wao mpaka ufika mahala kwamba sasa jamani, hapo tuwekeni kambi. Anakwenda chooni, anajipumzisha kulala, anemwacha mnyama wake atafune manyasi kadha, wanapumzika hapo. Sasa walikuwa wakipumzika, anaona wale wako kule wamekaa peke yao, hawa wako pale wamekaa peke yao, mmoja yuko kule. Ile hali pia hakuwa akiipenda, japokuwa sio haramu. Nini? Mimi nataka hichi kivuli hichi, wewe mbona umekaa juani hapa? Najisikia raha nikipigwa na hili jua. Kutokea hali hiyo sio haramu. Nyinyi mbona mmekaa wawili kule? Sisi ya Rasulullah tuna mazungumzo yetu ya siri, tuna mipango fulani tunaipanga mambo ya ndoa mfano. Lakini pia alikuwa akiona vile hakuwa akikubali. Alikuwa akiwaambia ara tafarruqakum hadha min ash-shaytan, naona kufarikiana kwenu huku, yule kakaa kule peke yake, wale wamekaa pale peke yao, naona mfarakano wenu huu si bure, huu watokamana na shetani. Hakuwa akiukubali. Baada ya kuyasema yale maneno, mpokezi wa hadithi anasema baada ya hapo wanaposhuka kwenye kishuko au mashukio ya mapumziko, wanakusanyika kwa pamoja masahaba, wanapumzika hapo hapo, kiasi kwamba lau inakuja shuka wanafunikwa, basi shuka moja ya watosha wote jinsi walivyokuwa wamekaa kwa kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona? Kwa hiyo hata zile ishara kwamba hili huenda likasababisha furka hili, pia alikuwa anaziba mwenye huo. Sasa vipi ruhusike msikitini kuwa na jamaa jamaa jamaa? Sababu kuna mwingine atakuwa na kinyongo na imamu fulani, mimi imamu yule simkubali mimi. Atatafuta genge lake naye waende hivyo. Mimi wala hata siku moja bwana sikubali. Tayari ilishapatikana tafarruq kalimati almuslimin, mfarakano wa neno la waumini. Asema walima fihi min tafarruqi alkalima, na Uislamu umekuja kututaka sisi tuwe ni wamoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wad'awati lilkasal, lakini kadhalika lau likiachiliwa hilo itakuwa ni kama vile ulinganizi huo kulingania watu kunako uvivu, kwamba jamaa bora ni bora ya swala ni inayoswaliwa mwanzoni mwa wakati wake, as-salatu ala waqtiha. Sahaba amuuliza Mtume swalla salam, amali gani ni bora? Mtume akamwambia as-salatu fi ala waqtiha au fi waqtiha, kuiswali swala katika wakati wake. Sasa mwanzo mwa wakati ni bora, ukaingiwa na nyongonyo na uvivu kwamba nitaipata ile jamaa ya tatu ile ya dhuhuri inayoswaliwa saa 8:30 nitaipata ile inshallah. Kwa hiyo ni da'wa tayari kunako watu kuingiwa na nyongonyo na uvivu. Wad'awati lilkasal wattawani, bali na kufanya mapungufu na kutokujali, an huduri aljamaati al-um, kutokamana na kuihudhuria jamaa mama, jamaa mama ya Imam Ratibu ile, maa al-Imam ar-Ratib, jamaa mama pamoja na Imam Ratib.
Warubama kana dhalika mad'atun litaakhiri as-salah, na huenda likawa hilo mad'atun ay sababan, likawa hilo ndiyo sababu litaakhiri salati an awwali waqtiha, mtu kuichelewesha swala akawa ameshindwa kuiswali swala mwanzoni mwa wakati wake. Huenda sababu ambayo itakuwa imepelekea watu kuacha kuiswali swala mwanzoni mwa wakati wake ni masala haya kupatikana jamaa nyingi katika msikiti. Kwa isiwe kwamba ni ada, ni desturi ya watu, ni kwamba kila mmoja awe ana nia ajitahidi kuwahi jamaa ya kwanza ya imam. Ikitokea wamechelewa watu wawili, watu watatu, wakaonelea kwamba jambo hili limetutokezea tu, alikuwa katika dhamira yetu, dhamira ilikuwa tuwahi swala ya jamaa ya imam ratib, tumechelewa, basi kuliko kuswali kila mmoja peke yake tuswali ni jamaa. Naam. Adhini alafu tumalizie hayo masala. Wanasema rahmatullahi alayhim wa hafidha Allahu albaqina minhum. Almas'alatu as-sabi'a, mas'ala ya saba na ya mwisho katika mlango wa saba. Mas'ala ya saba na ya mwisho katika mlango wa saba. Hukmu salati idha uqimat as-salatu al-maktuba, hukmu ya kusali muda ambao imeshakimiwa swala ya faradhi. Anakusudia kusali swala ya sunna muda ambao imeshakimiwa swala ya faradhi. Wanasema idha shara'a almuadhdhin fil iqama li salati alfariidha, anapoanza muadhdhini, na muadhdhin ni muqimu hapa anakusudiwa. Almuadhdhin hapa maana yake ni muqim, kwa sababu mwenye kuqim anaitwa muqim na anaitwa pia muadhdhin, kama ambavyo mwenye kuqimu anaitwa muadhdhin na mwenye kuadhin anaitwa muadhdhin. Mwenye kuadhin anaitwa muadhdhin na mwenye kuqimu anaitwa pia muadhdhin. Iqama pia inaitwa adhana na adhana yaitwa adhana. Ma baina kulli adhanaini swala, kila baina ya adhana mbili kuna swala ya swaliwa hapo katikati. Ma baina kulli adhanaini swala, kila baina ya adhana mbili kuna swala, yani baina ya adhana na iqama katikati hapo, baina ya adhana na iqama kuna kablia hapo. Kwa hiyo iqama imeitwa adhana. Kwa hiyo usishangae hapa akaitwa muadhin. Anapoanza muadhin kukimu swala, usije ukaelewa kwamba lazima aliyeadhini ndiye akimu. Kama ilivyokuja hadithi ambao wanaidhoofisha ahlul ilm inayosema kwamba anayeadhini ndiye anayekimu. Hadithi hii dhaifu, kwa maana aweza akaadhini mwingine na akakimu mwingine. Idha shar'a almuadhdhinu fil iqama, anapoanza muadhdhin kukimu li salati alfaridha, kwa ajili ya sala ya faradhi, kwa ajili ya sala ya faradhi, fala yajuzu li ahadin an yabtadi'a salata nafila, haifai kwa yeyote wakati huo akisikia iqama inakimiwa eti aanze kuswali swala ya sunna. Fayatashaghala binafilatin yuqimuha, akawa anajishughulisha na swala ya sunna yuqimuha wahda, ambayo ataisali yeye peke yake, ikamshughulisha hiyo an adai faridatin tuqimuha aljamaa, kutokamana na kuitekeleza sala ya faradhi, kuitekeleza swala ya faradhi inayosimamishwa na jamaa. Wadhālika liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na hilo ni kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi aliyopokea alimamu Muslim nambari 710, idha uqimatis salatu, pindi itakapokimiwa swala, fala salata illa almaktuba, basi hakutokuwa na swala nyingine itakayokubalika ila swala ya faradhi tu.
Waraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan yusalli wal muadhdhin yuqimu li salati as-subhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuona bwana mmoja anaswali swala ya sunna, wal muadhdhin yuqimu li salati as-subhi, ilhali muadhdhin anaqimu kwa ajili ya swala ya alfajiri. Faqala lah, Mtume akamwambia yule bwana, atusalli subha arba'an, wataka uswali asubuhi rakaa nne, yani rakaa mbili zako hizo na rakaa mbili hizi, wataka uswali asubuhi rakaa nne. Hadithi ametaja al-Imam Muslim nambari 711. Ila kwa baadhi ya mazingira, mfano amma idha shara'a al-muadhdhin fil iqama, akiwa anaanza muadhdhin kuqimu baada shuru'i al-mutanaffil fi salatihi, baada ya kuwa mwenye kuswali sunna ameshaingia kwenye swala yake ya sunna, yani iqama inamkuta yeye tayari yuko kwenye swala ya sunna, sio kwamba anasubiri iqama inakimiwa yeye aswali, au anamuona mwenye kukimu anaelekea kukimu yeye anaanza kuswali. Huyu alianza kuswali alafu akaja mwenye kukimu kukimu. Fa innahu yutimmuha khafifatan, huyu ataikamilisha ile swala yake ya sunna, lakin khafifatan, aisali katika hali ya ukhafifu, azifanye nyepesi, sio tena ndo ajifanya amesoma al-Fatiha hata amefungua Bakara au anafungua tabarakalladhi. Khafifa, kiwezekana kama umeishia kwenye alhamdu rukuu. Liidraki fadilati takbirati al-ihram, aisali khafif, aimalize kwa haraka, lengo ni aidiriki takbiratul ihram na fadhila zake. Wal mubadarati ila ad-dukhul fi al-fariida, na afanye haraka kuingia katika swala ya faradhi. Wa dhahaba ba'd ahli al-ilmi, na wamekwenda kimadhehebu baadhi ya wanawazuoni, ila annahu in kana fi rak'ati al-ula, ikiwa huyu mswaliji yupo katika rakaa ya kwanza, yani jalia kwamba ameanza kuswali lakini bado yupo kwenye rakaa ya kwanza, mtu wa iqama anaqimu, kweli huyu ameanza kuswali kabla ya mwenye iqama kukimu, lakini yupo kwenye rakaa ya kwanza. Wamesema ahlul ilm, fa innahu yaqta'uha, anatakiwa aikate ile swala pale pale, aikate. Wa in kana fi rak'ati thaniya, na kama yupo katika rakaa ya pili, fa innahu yutimmuha khafifatan, atakikana aikamilishe ikiwa ni hafifu nyepesi, ili adiriki. Wayalhaqa bil jamaa, ili aungane na jamaa. Baadhi wakasema akiwa yuko mwisho mwisho, kwa sababu hata hiyo rakaa ya pili kama yuko kwenye qiyam ndio unaanza al-Fatiha, kweli uko kwenye rakaa ya pili hapa, sababu rakaa ya pili anza hapa kwenye qiyam. Kwa hiyo kwa kauli kwamba kama uko kwenye rakaa pili endelea, sio hivi, yuko mwisho mwisho, ya ima yuko kwenye sijda ya mwisho ili akae tashahudi, au yuko kwenye tashahudi, tumwambie malizia, sababu utawahi pale. Haya ndio wameyasema ahlul ilmi kuhusiana na masala haya ya hukumu ya swala ya sunna wakati ambao imekimiwa swala ya faradhi. Wallahu ta'ala a'lam. Tuishireni hapo. Ambaye atakuwa na swali katika haya tuliyosoma falyatafaddal mashkuran ma'jura, wabillahi tawfiq. Naam, wal fadhl. Kuna maswali? Naam, wanasemaje ndugu zetu?
Assalamu alaikum Sheikh, sisi siku za Ijumaa tunakuwa na jamaa mbili. Je, inafaa au tuswali ya mwanzo tu, ya pili haifai? Na swali hili limeulizwa na watu wawili, nyingine mfano wa hili.
Siku ya Ijumaa wanakuwa na jamaa mbili, yani vipi mfano? Wewe umemuelewa vipi huyo mwenye kuuliza swali? Labda sisi tukadirie kwamba labda anakusudia hivi, anakusudia hivi.
Wa pili naye anasema hivyo hivyo, lakini kwa swala ya Idi anasema zinakuwa tatu au zaidi.
Zinakuwa tatu au zaidi kwenye Eid. Hebu wafafanue kidogo hapo. Kwa nini inakuwa hivi? Yani sababu yake ni nini? Naam, Abu Rahma.
Naam Sheikh. Nataka nifafanue kidogo.
Kuhusiana na swala hili. Hata kuna msikiti mmoja Mwanza pia walikuwa wakifanya hivi, Makongoro pale. Walikuwa hawamkubali imamu wa kwanza. Kwa hiyo walikuwa wanajitenga waumini ambao hawamkubali. Wakishamaliza ibada zao na wenyewe wanaingia kusali na imamu wao pia.
Naam, suala la imam kutokuwa anakubaliwa na baadhi ya watu wakapelekea baadhi ya watu hao kuwa wanamkhalif kimatendo, mukhalafa ambao kwamba unaleta jamaa nyingine katika msikiti mmoja wenye jamaa ya imam ratib. Hilo jambo halikubaliki, ahlul ilm hawalikubali. Mara nyingi huwa ni jazba has, hao watu wanaongozwa na jazba has. Kama hamumtaki imam, kuna taratibu ambazo zitakiwa zipitiwe. Alafu hamumtaki kwa lipi? Mfano, ana kipi ambacho nyinyi imepelekea msiswali nyuma yake? Ilhali al-Imam at-Tahawi kwenye kitabu chake Al-Aqidatu at-Tahawiyya anasema hivi: wa min aqaidina an nusalli khalfa kulli barrin wa fajir. Na miongoni mwa akida zetu sisi Waislamu, miongoni mwa akida zetu, itikadi zetu, an nusalli khalfa kulli barrin wa fajir, tusali nyuma ya kila mwema na muovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia tusali nyuma ya wale ambao si wazuri, turuhusiwa kusali nyuma yao, ila tu yule ambaye uovu wake umepea ukamtoa kwenye mila, yani amefanya kama ni bid'a, basi ni ile bid'a ambayo imemtoa kwenye Uislamu. Muda wa kuwa uzushi wake, bid'a zake sio mukaffira, hazimkufurishi. Mfano ikawa labda imamu ni mpiga ramli, imamu mathalan akawa ni mtu wa kusoma albadiri, imamu mathalan anaitakidi juu ya kuumbwa kwa Qur'ani kwamba ni maneno ya Allah yameumbwa. Hizi ni bid'a mukaffira. Muda wa kuwa hana bid'a zenye kumtia ukafirini, sababu bid'a ziko zina mbili. Kuna bid'a zinaitwa mufassika na kuna bid'a zinaitwa mukaffira. Mufassika ni zile ambazo zamtia mtu kwenye ufasik, akawa muovu. Muovu huyu ana uovu gani? Amafuta masigara huyu. Imamu afuta masigara huyu. Je, kufuta sigara ni kufuru? Ametoka kwenye Uislamu? Ufasik, kufanya ufasik, fasik, asi. Ana nini imamu wenu? Au imamu bwana ana nini? Apige maulidi lamtoa kwenye dini. Ana nini? Ito la khitma ile bwana, imemtoa kwenye dini. Ni bid'a mufassika. Kwa hiyo kama Mtume anasema fa in asabu, kama watapatia kwenye ile swala, kama watapatia kwenye yanayotakikana kwenye swala, falakum walahum, basi upatiaji huo ni wenu nyinyi maamuma na ni wao wao maimamu. Wa in akhtau, na kama watakosea maimamu, falakum wa alaihim, upatiaji utakuwa ni wenu nyinyi maamuma na makosa yatakuwa ni yao wao, sio nyinyi.
Sasa ukielewa hili, yani kuna haja ya furumai msikitini? Furumai kwamba taki. Mshasikia mitaa fulani siku moja Magomeni, imekimiwa swala, imamu kapitishwa, baadhi ya maamuma huko, toka toka tukutaki. Ile imamu asema stoki, uko mbele ya kibla, sauti atoka nje, stoki, toka, stoki. Mambo gani ya aibu haya? Tuaibishana Waislamu. Toka, stoki. Kwa nini wamtoa? Ana nini? Huu ndio utaratibu. Mbona hamna adabu na nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbona mafanya mambo ya idhilali, kuidhalilisha dini? Yani wakisikia manasara fano kadha na mulhidun wataonea vitu gani? Kwamba hawa wagombani sadaka tu hizo, hizo ni sadaka tu hizo. Hizo ndo sadaka ambazo kama zawatenganisha hao. Hakuna chengine. Ni kapu la sadaka tu hapo. Bas. Toka, kwa nini wamtoa? Labda kuna kitu anakipata hukipata. Stoki, kwa nini stoki? Kwa nini hutoki? Nitazikosa hizi. Sisi hatuna mambo haya. Walillahi alhamd. Na wakasema baadhi ya ahlul ilm, yeyote atakayeswalisha kwenye msikiti wenye imam ratib pasi na ruhusa ya imam ratib, swala yake ni batili. Yeyote atakayeswalisha kwenye msikiti wa imam ratib, ima kwa mabavu au kwa kadha, pasi na idhni ya imam ratib, baadhi ya ahlul ilm wanasema swala hiyo ni batili. Umeelewa? Sasa haya yote ukielewa yanakupa picha ya jazba hasi. Na haya kwa kiasi kikubwa yanafanywa na wanaharakati ama ahlus sunnah wal jamaa, ambao wanakaa madarasani, wanasikiliza darsa, wanasikiliza hadith, wanasoma fiqh, hawasumbuliwi na watu kama hao porojo wasiokuwa na aya wala hadith, wanasukumwa na jazba hasi na vitu kama hivyo. Hawawasumbui, wanaona hawa wamepotea. Dhahiri eh? Tayeb. Naam.
Mimi nilikuwa na swali kuhusu jamaa ile ya watu wawili. Kuna watu wengine uko ndani ya msikiti, labda umeanza kuswali uko peke yako, utakuta mtu nyuma anakuja anakugusa.
Ndio.
Sasa labda wewe umeamua mwenyewe kwa sasa mimi naswali swala labda dhuhuri niko peke yangu. Huku nyuma kuna mtu anakuja anakugusa, yani kwa wewe sasa bega.
Akugusa wapi mfano? Kugusa wapi? Kwenye bega.
Labda uwe imamu wake sasa.
Kwamba kama anakuomba au anafanyaje yani?
Anakuomba yani
Na wewe unaomba unajua kwamba huyu
kwenye misikiti ya wazee hiyo inatukuta sana kwenye misikiti ya wazee.
misikiti ya wazee. Kwa kuna misikiti ya vijana?
Ndio tukisema misikiti ya wazee ni misikiti yetu wazee wa bid'a yani.
Wazee washafi, wakishafi akisema hivyo.
Shafi. Basi nakuta mtu anakugusa mgongoni. Sasa mimi nilitaka hapo uniwekee sawa kidogo. Kwa akikugusa sasa ufanyeje?
Ufanyeje?
Yani uendelee umpigie takbira ile asikie, kwa sababu kuna muda wewe umeamua swali peke yako kimya kimya. Lakini akikugusa ni kwamba yeye anataka umpe support.
Aunge.
Ndio.
Aunge tela.
Sasa hapa inakuwaje shehe? Hebu niwekee sawa kidogo.
Tayib. Haya mambo yapo tumeshayaona katika baadhi ya misikiti, na tangu tukuwa sisi tunaona hivyo kwamba anakuja mtu wewe unaswali, anakugusa kwenye bega lako la kulia, ishara kwamba naomba niungane na wewe, yani wewe uwe ni imamu wangu. Ndio maana yake hiyo ishara. Na tulikuwa tukiona baadhi ya wazee akiwa mathalan ile swala anayoswali sio ya faradhi, ya sunna baadia, anaye pia anatoa ishara, ananyosha mkono hivi, afu anaendelea na swala. Maana yake sijakubali, au wewe yani nishakuelewa wewe wataka uunge swala ya faradhi, sio hii kwangu ni ya sunna.
Anafanya ishara hiyo afu anaendelea. Anaekewa ishara hii anashaelewa kwamba huyu si, tafuta mwingine, amgusa mwingine. Aweza pia akamgusa mwingine akampa ishara hiyo kwamba hapa sipo, ili basi alielekee huko. Wewe uenda wapi? Wewe uenda Malinyi, si Malinyi huko. Hii la kwenda huko Ngerengere. Sasa hii ishara zipo, hatujaona mahala kwamba imezungumziwa, ila jalia kwamba huyu aliyeguswa kwamba anaombwa awe ni imamu wa huyu anayemuomba anaswali sunna, jalia. Kwani yakatazwa anayeswali sunna kumswalisha anayeswali faradhi? Haikatazwi. Anaweza akaswalishwa anayeswali faradhi na anayeswali sunna, na kinyume chake kadhalika. Kwa maana anayeswali faradhi akamswalisha anayeswali sunna. Vizuri. Mifano na dalili ziko. Yule sahaba aliambiwa atoe sadaka kwa yule bwana aliyechelewa msikitini. Ile kwake ilikuwa ni sunna na huyu kwake ilikuwa ni ya faradhi. Kwa hiyo kama ilifaa kuwa hivi na pia yafaa kuwa vile. Kwa hiyo akija mtu anataka aunge jamaa ya mtu ambaye anasali, anachokifanya anakaa usawa wake moja kwa moja, Allahu Akbar, sio nyuma. Yani mtu mmoja hakai nyuma ya mtu mmoja. Itokee huyo anayekaa nyuma ni mwanamke, sababu nafasi ya umaamuma wa mwanamke akae nyuma ya imamu. Yani mfano imamu huyu, basi maamuma mwanamke akae hapa, asimame hapa nyuma ya imamu. Nyumbani kwako huko mfano umswalisha mkeo, anakaa nyuma yako hivi. Lakini kama ni mwanamume, hata kama ni mtoto, anakaa anapanga safu na yeye sawa, muda wa kuwa ni mmoja hivi. Tutamjuaje imam? Imam ni yule wa kushoto wako, kushoto ndio imam. Wewe anayekaa kulia, huyo ni maamuma. Akija mwingine anataka kuunga jamaa, anakuja nyuma ya imamu, ataipiga takbiratul ihram kwa sauti ya kuwasikilizisha hawa, Allahu Akbar. Huyu atabaini kwamba huyo ni mwenzangu, huyo amekuja. Kwa hiyo akija mwenzangu, tukiwa tuko wawili, haturuhusiwi kupanga safu sawa na imamu. Huyu atakiwa arudi zake nyuma. Kwa hiyo wanakaa hawa kwenye safu yao na imamu kwenye safu yake. Kwa hiyo wewe waswali sunna, waswali faradh, hukatazwi kumkubalia huyu. Kwa badala ya kuwa unasema au unaleta takbira za kujisikilizisha mwenyewe, lete takbira za kuwasikilizisha pia hawa. Allahu Akbar, yani watoka kwenye kwamba wewe ni munfarid, umegeuka kuwa wewe ni imam sasa hivi. Sio munfarid tena, ni imam. Hili wamelisema wanazuoni wetu, na katika hao ni al-Allama al-Uthaymeen ibn Baz rahmatullahi alayhima, wengine katika ahlul ilm. Kipindi kile mambo uanswari, jazba za kianswari, wewe nyamaza kimya tu, utajua mwenyewe huko. Mambo hayaendi hivyo, mambo ni elimu. Wallahu a'lam. Umeelewa bwana? Ahsant.
Na mimi na mambo kama mawili. Jambo la kwanza, tuliwahi kusomesha kwamba rakaa za swala ya sunna hazitakiwi kufanana na swala ya faradhi. Sasa kwa masahaba ambao kwa mfano Muadh, kama sijasahau, yule ambaye alikuwa akiswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu anaenda kuwaswalisha watu wake salatul Isha. Alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali kama kawaida, akirudi huku kwao anawaswalisha pia kama kawaida, alafu ile akiwa yeye ni imamu kwa watu wa kwao inakuwa ni sunna. Sasa ningeomba utuelekeze kwamba alikuwa akiswali kama kawaida kama Aisha au alikuwa akitenganisha rakaa mbili mbili. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu swali waliouliza hapo, niliwahi kusikia siku za nyuma kwamba nchi za nje unaweza kukuta msikiti ni mdogo alafu waswaliji ni wengi. Chukulie ni Ijumaa, labda hata kama ni gorofa mbili zote zinajaa, alafu watu bado ni wengi, hawawezi kuswali nje. Kwa hiyo inalazimika wale watoke kwanza, alafu hao wengine ndio waingie.
Tayib.
Kuna jazakallahu.
Hivyo ndivyo walivyoelezea huko Abu Fadhl, ndivyo hivyo. Jawabu la swali la kwanza kwamba swala ya sunna salatu layli mathna mathna, swala za sunna zasaliwa rakaa mbili mbili, zasaliwa rakaa mbili mbili, mbili watoa salamu, mbili watoa salamu. Lakini sa Muadhi alipokuwa anawasalisha wale, hawezi kuwaswalisha raka mbili akatoa salamu alafu akasimama tena akaswalisha raka mbili akatoa salamu. Ile ni isha, inakwenda katika mtiririko wake ule ule, na ni jambo ambalo kwamba lafahamika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo ingelikuwa alichokifanya ni makosa, basi Mtume asingenyamaza kumwambia Muadhi. Sawa, kwa kuwa kesi ile ya Muadhi na yule bwana ilikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Rasul akabainikiwa kwamba Muadhi akitoka pale anakwenda kuswalisha isha nyumbani kwao, na hakumkemea wala hakumkataza zaidi ya yale makosa yake aliyoyafanya, hakurefusha swala tu. Sawa, kwa hiyo itabaki katika utaratibu ule ule. Na suala hili ambalo umelizungumzia kwamba baadhi ya sehemu ima ni nje ya nchi au hapa, kwamba msikiti labda unakuwa ni mdogo kiasi kwamba maamuma ni wengi sana, kwa hiyo wanapeana zamu, wanaingia mkumbo huu wanatoka wanaingia mkumbo mwingine, mkupuo huu wanatoka wanaingia mkupuo mwingine. Sisi tunaona kwenye vitabu vya fiqh ulama wanazungumza kwamba msikiti ukiwa umejaa yafaa kuswali nje ya msikiti, yafaa kuswali nje ya msikiti. Walichokikataa kwamba mtu akawa mathalan yuko nyumba ya pili anaswali humo ndani kupitia jamaa ya msikitini, hili halitakikani, na wala huyu haambiwi kaipata jamaa ya msikitini. Lakini pia ili aipate huyo aliyekuwa nje ya msikiti jamaa ya msikiti, iwe zile safu zimeungana. Kwa umejaa msikiti, watu wako chini pale kwenye ngazi, safu zimeenda hivi, zimevuka barabara hiyo inapita haisi, sawa, safu zimejaa, zimekwenda, imefika mpaka kwenye mwembe kule wa mwembe gereji kwa mzee Bakari, safu zimeungana hizo. Kwa hata kama zitachukua nyumba tatu nne zimeungana kutoka msikitini, hiyo ni jamaa wameipata. Haya wanazungumza ulama fuqaha kwenye vitabu vya fiqh. Kwa hiyo hakuna haja tukilielewa hili kwa utasubiri, kwa lazima uswali kwenye kapeti, kwa lazima ukae upulizwe na feni. Na wao kama wako nje bila shaka wana vifaa, maspika. Na hata jalia kama hakuna maspika, mfano umeme umekatika, sisi tumewekewa muballigh katika swala. Kuna mlango kwenye fiqh wanazungumzia mambo ya tablighi katika swala. Tablighi katika swala ni watu ni wengi kiasi kwamba imamu akisema Allahu Akbar, safu za nyuma hazisikii. Kwa hiyo nyuma hapo tunakadiria mtu, wewe utakuwa ni muballigh. Imamu akisema Allahu Akbar na wewe sema Allahu Akbar, watasikia wa nyuma yako. Na tukiona kwamba sauti hii itaishia pale, kuna mwingine tutamwambia wewe ni muballigh mpaka ifike mwisho. Ndivyo walivyokuwa wakifanya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukielewa hilo unapata tabu gani? Dhahiri eh? Sasa ikiwa tuna maspika kama ikiwa spika hii yetu tu ya wanasikia watu wa Kimara, maana safu mpaka Kimara naziende. Mpaka Kimara tupange safu nyuma ya imamu wa nasru min Allah. Ndio hivyo. Kama nje nafasi hamna. Hamaja nafasi. Sisi kwetu barabara zikiwa zipo kuna utaratibu unafuatwa, tunafunga barabara. Na bila shaka na wapo utaratibu huo upo. Inshallah tutarajia utaratibu huo upo. Naam.
Anasema ni ipi kauli yenye nguvu juu ya msafiri anayekaa mahali muda wa mwezi au zaidi kikazi juu ya kuunganisha swala?
Aliyekwenda kikazi na aliyekwenda kutafuta ilmu kusoma, wanamuita ahlul ilmi huyu ni mustawtin. Mustawtin anaitwa hivyo kwenye fiqh. Na ataswali swala kawaida. Ataswali swala kawaida. Mustawtin. Hasa hasa yule anayekwenda kikazi ambaye anajua kwamba atakaa kule muda gani.
Mfano mimi nakwenda labda Singida kikazi, na nitakaa kwa mujibu wa kazi zangu ambazo zimenipeleka kule, nitakaa mwezi mmoja na siku 5, najijua hivyo. Basi mimi nitaswali kupunguza swala siku 3 tu, siku ya 4 na swali kawaida na wenyeji wa pale. Kila ikitokea kwamba umekwenda hujui utarudi lini, kwa maana kwamba nakwenda kuna jambo limenipeleka lakini sijajua nitarudi lini, naweza kaa siku 5, siku 10, siku 20, sijajua nitarudi lini, sijajua. Kigezo hicho amekiweka ahlul ilm, sijajua. Basi huyu atapunguza mpaka huo muda atakaorudi, atapunguza mpaka huo muda atakaorudi, ambaye hajajua lini atarudi. Kwa maana jambo lake laweza likawa ndani ya siku 3 kamaliza karudi zake, au halikuwa ndani ya wiki, ndani ya wiki 2. Baadhi ya ahlul ilm wameonelea kikomo ni kule kujua au kutokujua, lakini bado kauli rajih waliozungumza masala yana khilafu, lakini kauli ambao wanasema yatuliza moyo ni ile waliosema kina Imam Ahmad na wengineo kwamba swali siku 3 alafu siku ya 4 swali kawaida. Wallahu a'lam.